Unajua kufurahisha, unajua kufuta machozi, umenipa kicheko cha zaidi.
Chagua njia yako nzuri. Chagua njia yako nzuri.
Rimwe na rimwe mbura umwanya, sometimes ndondera ukambura. I said the way you look so nice, erega ndagukumbura. Mba ndikurondera vyanka, mpanga nkapangura. Ninakubwira ko ndi outside, komeza kundindira. Yaya narije ndakoninga all night, narije ndapfukamira ilinja, narije ndatinya gucitinga, narije nirude Niwanyema ndorondera besto, narije ndarira nk'ijosi mbombo.
Aria. Hizi ni nyimbo gani unaimba kwanza?
Kaka ni nini?
Hizi ni nyimbo gani unaimba?
Sinaimba nyimbo.
Ushakuwa mtu wa dunia siku hizi.
Nyimbo za dunia? Kwani hapa tuko mbinguni, si tuko duniani? Acha kuniharibia mood bwana.
Oh, nakuharibia mood sasa.
Ndiyo, kweli.
Kuja kukucorrect na kuharibia mood.
Unani correct, ni si niko naimba.
Oh, hivi umesahau sisi ni watu wa kanisa. Umekuwa ukiimba kwa madhabahu, mama amekulea kwa madhabahu, baba amekulea kwa madhabahu. Hizi ni nyimbo gani umeanza kuimba?
Sasa ni mpaka tukomalia kwa madhabahu.
Umeanza kuwa umebadilika, maisha yako yamebadilika. Siku hizi ni mambo ni bar, mambo ni wanaume, unalewa. Baba alienda, mama ndio alienda, wote walienda na ajali. Siku hizi ni umalaya wafanya. Wazazi wakiwepo hapa hivi walikuwa wanakunyorosha. Hivi maisha yako ilikuwa sawa. Sasa hizi wameenda, umeanza kufuata mambo zako za dunia.
Ameshaenda.
Hiyo ujenzi itakuja ikuharibie maisha wewe. Hiyo ujana ni maji ya moto.
Ni maisha yako yataharibika, ni maisha yangu.
Yatapita tu moshi, yatapita tu hivyo.
Achana mimi.
Yatapita, nakwambia hivi, nisikize kwanza. Ngoja nikiongea, nikizungumza hakuna kuzungumza, nisikize. Niangalie. Niangalie nikikuongelesha. Mimi ndugu yako mdogo. Hivi nakutegemea wewe. Kule itakusaidia nini kwanza?
Kaka unanikera, yani unanibo. Achana mimi bwana.
Oh, nakukera, kukucorrect na kukera. Naria, nisikize.
Kaka.
Nisikize.
Unanishika?
Oh, nisikushike sasa. Jue nani?
Hey.
Niangalie. Unaona sasa hivi vile nakuzungumzia sasa hivi. Toka saa hizi, kutoka saa hii sasa hivi.
Kaka unanishika? Niachilie basi.
Lakini wanisikia?
Niachilie bwana.
Wanisikiza kutoka saa hizi iwe mara ya mwisho.
Niachilie. Kaka niachilie. Hebu niache.
Iwe mara ya mwisho. Iwe mara ya mwisho nakwambia.
Niache.
Naria anaimba kwenye kanisa. Hata maombi yake ndio inafanya tunapata chakula.
Si vizuri naendelesha huduma ya baba na mama.
Ukurugu ture ama tu yao. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Unaona kuanzia sasa, kuanzia saa hii, nikikupata na wanaume, nikupata unalewa, nitakushanda.
Utanishanda na mimi nitakushandurura, yani tutashandururana. Kaka niachilie.
Oh, sitakuachia.
Hebu niachilie bwana.
Unaona wajifanya ninja?
Niache. Kaka nitakupiga.
Wajifanya ninja hapa sasa.
Mimi ninja.
Wajifanya ninja hapa hivi.
Ninja tena nitakupiga.
You Gen Z, you Gen Z itakutoka, itakutoka.
Nitakupiga, achana na mimi bwana. Achana na mimi bwana.
Nakwambia nitakunyorosha.
Achana na mimi. Kaka, achana basi.
Nitakupiga.
Hauwezi kunipiga. Hauwezi kunipiga. Kaka tutapigana, tutapigana.
Nitakuvuruga.
Mungu anakupenda sana, ndiyo maana bado uko mzima, anasubiri uchague njia yako nzuri ili uwe na mwisho mwema.
Aria dadangu. Mbona kila siku ni ugomvi wewe na kaka? Mnakufa nini? Naria nisikilize. Mwambie kaka aache maisha yangu. Acha control maisha yangu, mniache. Kila siku ni malumbano, yani hamwezi mkapeana hata dakika 5 basi za kupumzika. Sasa kunicontrol kama nani? Yes, ni kaka mdogo. Mimi nitaua, nitamuua, patakuwa akilio hapo. Wewe subiri. Aria, lakini kaka hakuchukii. Anakushauri tu, ni ushauri. Vile unaenda kuimba huko, unakuja umelewa, si vizuri. Unaona wazazi wametuacha hivi tuko yatima. Ni sisi kutegemeana. Sasa ukichukiana na kaka yetu, tutaishi aje? Nakumbuka wazazi wetu walikuwa watumishi wa Mungu. Walikuwa wanajua kama sisi ni watoto wa watumishi wa Mungu. Lakini hivi wewe ushakuwa malaya. Kwa nini sana ni control? Kwa nini? Kama ni mbinguni si mwendi, nitawakutana huko. Ukibadilika kaka atakupenda. Wewe ni wakulewa tu kila siku. Unaharibu jina ya wazazi wetu. Aria kaka hakuchukii. Mbona mimi ananipenda? Ni kwa sababu ya tabia mbaya zako.
Mungu alitupatia vipaji hivi ili tuweze kumtumikia kwa kuimba. Mimi sijaona kama kakanga nakosea kwa kushauri. Ni wewe tu kubadilika mdogo wangu. Aliyebadilika, uko na tabia mbaya kabisa. Mtaani wataanza kunichukia kwa sababu naona kama tunafanana. Wakiniona wataniwazia kama ni wewe. Hebu tuachane na wewe basi. Nilikuwa nakuja kukwambia kuna kitu nimeona mtandaoni. Kuna ministry nimeona inaitwa International Gospel Singers Union. Hiyo inasaidia waimbaji wenye vipaji. Tukienda huko itatusaidia, tutasonga mbele katika vipaji vyetu na tumtumikie Mungu. Aria, hebu fikiria ukikuta tukiimba pamoja kanisani na vile tuko mapacha, Mungu atatubariki zaidi. Ni vizuri sisi tuendeleshe huduma ya wazazi wetu, si ndio mdogo wangu? Na kuhusu hicho kipaji chako cha kuimba, najua kama unajua kuimba sana na unapenda sana kuimba. Hebu basi kuja tushirikiane, twende kwa hiyo ministry, nimeona watatusaidia. Unaonaje basi? Cheka basi hata hasira wewe. Kaka takupenda, si kwamba nakuchukia. Ukibadilika kaka takupenda. Unaona tutaenda? Dada, nimekusikia lakini kwa sasa sina majibu yoyote. Kwa sababu kaka shani stress, yani niache nifikirie, nitakwambia, nitakupatia jibu.
Chagua njia yako nzuri. Chagua njia yako nzuri.
Uyu munsi sina numva no kwigumiranga kuko wararyoshe vyamariye iye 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 vyamariye iye.
Got emotion, because no need saturation. Nobody give me an erection. Girl, I swear you should take caution. Panty lotion, really caution. Because no need.
Karibu.
Girl, got emotion, because no need saturation. Nobody give me an erection.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Umeokoka kwani? Mimi nimeokoka.
Mimi?
Kwanza karibu kwanza mpenzi wangu. Mbona umeamka mapema?
Mimi?
Mbona umeamka mapema?
Kwani mimi ni mpenzi wako?
Kwani mimi ni sawa? Umeingia tu hivi brrr pa. Hujanisalimia, hujanihaga, hujanifanyia kitu chochote.
Mimi ndo mara yangu ya kwanza nakuona, ama wamenidanganya si wewe? Akiwa si ni Lodge. Waliniambia kama mnasaidia waimbaji, sasa nikasema acha nifike.
Hebu kwanza nikuulize, wewe ni nani kwanza?
Mbona sikuelewi?
Wewe si hali ya mpenzi wangu?
Oh. Ndio maana mmenifananisha. Ni pacha wangu, yule ni dada.
Pacha lako Alia.
Yeah.
Nakuuliza swali, wewe si mpenzi wangu Alia? Nimekuwa na wewe jana.
Alia ni pacha wangu. Ndio maana mmenifananisha kwa sababu tunafanana sana.
Uko serious? Hebu nikwambie kitu. Mimi hata nimpigie simu. Nikipata sio yeye, mimi nitakuzaba mimi, sawa?
Sawa? Mpigie usikie.
Mimi nikipata ni wewe hapa nakuzaba, sawa?
Mimi siwezi nikafanya ujinga kama wewe. Ni pacha wangu, hebu mpigie usikie.
Sasa hivi nampigia simu sasa hivi.
Ndugu yangu, chagua njia yako nzuri ukiwa bado uko hai.
Hello? Hello? Alia, kwani upo? Okay. Hebu njoo studio sasa hivi. Njoo. Haraka njoo studio sasa hivi. Mama Mimi na regret. Na regret.
Kwa nini? Si nimekwambia kama ni pacha wangu nabisha nabisha.
Yaani uko na pacha.
Ndiyo, yeye ni pacha wangu.
Mpenzi wangu ana pacha ambaye ni wewe.
Kwani hajakwambia?
Haya. Makubwa sana. Mimi mnanichanganya sana.
Ndio hivyo.
Haya, ila no problem. Tufanye hivi. Sasa nimpigia dadako aje hapo. Tukimngoja akuje, wacha uimbe nikusikilize, tujue sasa tutaanza wapi kusaidia, sawa?
Ndiyo.
Haya basi, imba nisikie.
Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako Milele na milele. Amina.
Dada una kipaji.
Asante.
Uko sawa kabisa. Ni kipaji kabisa. Una talanta.
Asante. Asante.
Uko sawa. Ila naomba nikusaidie. Hapa nikikutajia bei, sidhani kama mtawezana. Kuna kampuni inaitwa IGSU.
I bless you.
IGSU tunafanya kazi pamoja, au wanasaidia wale waimbaji wa gospel, sana sana wa gospel ambapo hawana uwezo wa hali ya juu.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Watu kama wewe wakipitia kule wanakusajili, mnaelewana, kila kitu wanakusaidia, kisha wanakuleta hapo kwa kufanyia kazi kiurahisi, kiurahisi sana bila kutumia fedha nyingi.
Ndio. Yeah.
Sawa? Ila nikutajia bei mimi hapo, noma. Noma sana. Sasa IGSU itakusaidia kukuza kipaji chako, lakini watakutuma hapa. Because hapa bei hapa ni kubwa sana. Karibu. Mko mapacha. Wenyewe nimekubali kabisa, nimekubali. Pendeza.
Unanichiti na dadangu.
Nakuchiti aje?
Eh?
Mbona hujaniambia kama wewe ni dadako?
Bora sikukwambia.
Pacha kwanza.
Ningekwambia ningejua kama wewe ni malaya.
Umalaya upi tena mpenzi wangu? Mbona hujaniambia kama una pacha lako?
Nilijua tu.
Na kipaji.
Aki mbona hukuniambia kama nakuja studio? Ama ulikuwa unajua kama nikamwambia kama naenda studio atajua kama na kumbe wewe unafanya mambo ya mapenzi na tufanya wewe unaokoka unaokoka. Kumbe unanichiti na mpenzi wangu. Nadia, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Kwani nikuchiti na mpenzi wako? Kama wokovu wenyewe mnaongelea ni huyu. Bora naendelee tu kwa maisha yangu ya huko.
Hamna, unafaa kuokoka uombee ule dada yako kuombee uokoke kuwe mwanamke mzima.
Naombe uokoke kwanza wewe na mimi wewe ukiokoka na mimi nitaokoka.
Utapata Bwana.
Muone.
Mimi niko sawa huyu.
Ona sura yake.
Kazi yako ni kutangatanga taka tu hapa kwa maklabu na kunywa kunywa na lewa badala ya kuokoka. Ona, muone huyu dada yako yeye ameokoka. Ona vifenye yako, tabia zake nzuri.
Eh? Kumbe wewe ni malaya. Hebu muone vile. Unajifanya wewe unaokoka, kumbe wewe ni malaya.
Sasa hii mambo gani haya tena dada? Mambo gani haya tena?
Anataka peke yako. Oh, sasa ninakutana na mtu mwingine.
Huyu ni Mkristo ameokoka, anataka usaidizi tu msaidie. Hapa tunakuza vipaji za wale hawana pesa, tunawasaidia sisi.
Nyinyi mnatufanya. Ona sura yake.
Mbona nikosea dada? Mimi nakuregret. Mambo gani haya? Mimi na regret. Unafaa uokoke hivi vipi? Dada yako ndio huyu.
Na unisahau usinitafute tena. Dada na wewe tutaonana nyumbani. Dada wewe subiri tutaonana wewe.
Siwezi.
Usinitafute tena.
Ila naomba samahani sana kwa ile picha hapa. Sio na wasiwasi. Ila naomba uombe.
Kawaida mimi namjua ni dada yangu.
Ndio, ombe huyu dada yako unaona? Nilikwambia mimi siwezi nikawa dem chizi. Ila naomba tu kama ni Mkristo muombe aokoke. Atoke kwa njia ya giza, afuate njia ya mwangaza. Ila sio hivyo atapata Bwana na I swear atapata Bwana.
Mungu atamsaidia tu.
Ila usiwe na wasiwasi, naomba unisaidie hivi. Kipaji chako tushakielewa, nishasikia unaimba vizuri na talanta, tutakusaidia. Naomba uache namba yako hapa. Kitu nitafanya nitakuconnect na IGSU.
Ah.
IGSU. Kupitia kule itakuwa rahisi sana.
Ndio.
Si ndio? Haya, fresh, weka namba yako hapo. Kwa simu yangu tu hapo. Andika namba yako hapo, nitakupigia simu, tutawasiliana. Ila usiwe na wasiwasi, mambo itakuwa fresh.
Na asante sana. Mungu mbestia na Mungu awabariki.
Okay. Haya.
Nashukuru kwa kunisaidia.
Haya, nitakupigia simu.
Haya, mbarikiwe sana.
Pia na wewe.
Ndugu yangu, chagua njia yako nzuri ukiwa bado uko hai, kwa sababu siku utakufa utakuwa na maamuzi tena, unayo nafasi nzuri ya kuamua ushike njia gani.